Yes, karibu sana mfuatiliaji wa Arusha TV Online. Bila shaka nadhani uko poa na pia unaendelea kufuatilia vitu vyetu ambavyo tunazidi kuviposti hapa hapa ndani ya Arusha TV Online. Basi story ambacho imeshika vichwa vya habari vya siku hii ya leo ni kuhusiana na story ya Mwijaku kuiba msemo wa hala. Basi kama wengi imekuwa mkimfuatilia Mwijaku, imekuwa ni msemo wake pindi akiwa anarekodi kipindi ama akiwa anarekodi video yake, basi akimalizia tu pale mwishoni huwa anataja huwa msemo wake, unasikia tu ni hala. Basi Mwijaku anajifanya yeye ampendi Diamond siku zote, lakini huku anamwibia Diamond baadhi ya vitu vyake, kama neno hala ni Diamond Platnumz alianza kutumia neno hilo kwenye wimbo wake alioshirikisha msanii wa Burundi ambao unajulikana kwa jina la Lolilo wa miaka takriban 10 imepita mpaka hivi sasa. Basi bila kusahau pia Diamond Platnumz aliwahi kutumia neno hilo la hala kwenye nyimbo ya Nidanganye. Basi kama ukumbuki huo wimbo ni wewe nidanganye, danganya, danganya tu, nikikwambia ukweli utaumia, si unajua ukikuta chumba. Basi ni nyimbo kama hiyo ambayo alikuwa amemshirikisha msanii Shata, Baba Kaila huyo, unaweza kumuita Shetta ama Baba Kaila, basi akuwa amemshirikisha huyo Shata the Don. Basi tunakumbushana tu kwamba msemo huo wa Mwijaku wa ala basi aliuiba kwa msanii ambaye ni Diamond Platnumz, basi na nyimbo zake hizo ambavyo baadhi ambavyo nimekutajia, basi na mpenzi mfuatiliaji wa Arusha TV umeweza kuzisikiliza na kuotea kitu ambacho labda Mwijaku amekuwa akikifanya. Basi hii ni Arusha TV Online, usisahau kusubscribe na kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tunakuletea hapa hapa ndani ya Arusha TV Online. Jina langu naitwa Celestin Nicodemus.